Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo msanii Mbosso ameamua kutingisha kibiriti chake kwenye uongozi mzima wa Wasafi baada tu ya kutaka kuvunja mkataba wa kuondoka katika WCB Wasafi. Hapo nyuma kidogo Mbosso Khan alikuwa katika moja ya interview yake baada tu ya Chino Wanaman kuweza kufungua Wanaman Gang yake, lakini pia kuonesha utajiri wake mkubwa, basi imeweza kumhamasisha sana msanii Mbosso na kuona kuwa kumbe na yeye anaweza akafanya makubwa endapo ataondoka katika record label ya WCB Wasafi. Mbosso Khan ameweza kuvutiwa sana na mambo ambayo ameyafanya Chino Wanaman kwa ule umri wake mdogo, lakini pia swala lake la kuweza kuachana na Marioo, lakini baadaye akaweza kujitafuta upya na kuweza kufanya makubwa. Lakini Mbosso kilichomuuma zaidi ni Chino ameweza kuingia kwenye gemu hivi juzi juzi, lakini maendeleo yake ni makubwa kuliko yeye ambaye alikuwa kwenye gemu kwa muda mrefu, na swala hilo limeweza kumhamasisha msanii Mbosso kuweza kuhitaji kuvunja mkataba na Wasafi ili aweze kwenda kujitegemea na yeye kwenye maisha yake. Yaani Mbosso ameweza kupata hamasa kubwa baada tu ya kumuona Chino mafanikio yake yamekuwa makubwa sana kimziki, lakini yeye yupo kwenye game kwa muda mrefu katika record label ya WCB, hakuna maendeleo yoyote ambayo ameyafanya na hakuna jambo lolote ambalo limeongezeka kwenye mafanikio yake ya kimziki. Na hilo ndo swala kubwa ambalo limemhamasisha Mbosso mpaka akaamua kuweza kuvunja mkataba wake katika record label yake ya WCB Wasafi. Yani ni maendeleo makubwa ambayo amemuona nayo Chino Wanaman, ndiyo yamemhamasisha yeye na yeye kuona kuna jambo anahitaji kulifanya, na hivyo basi ameamua kuvunja mkataba wake katika record label yake ya WCB Wasafi. Ametuma barua yake kwenye uongozi mzima wa Wasafi, lakini mpaka sasa hivi barua yake haijaweza kujibiwa, na hiyo ni kutokana na yeye ndo ameamua kuvunja mkataba. Na hivyo inapotokea mtu anavunja mkataba kabla ya muda wake kuisha, basi kuna faini ambayo anatakiwa kuilipa. Na hivyo basi msanii Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Wasafi anahitaji kuijibu barua hiyo ya msanii Mbosso ili aweze kumwandikia faini ambayo anatakiwa kuitoa yeye kama mvunja mkataba, ili aweze kumwachia kijana huyo aende akajitafute kimziki. Wengi tunafahamu Mbosso ni msanii ambaye ana ubora mkubwa sana kwenye mziki wake. Ukiangalia mashabiki wanaomshabikia Mbosso ni mashabiki ambao warika zote, yani ni vijana, watoto, wazee wanauimba mziki wake, kwa sababu sio mziki wa matusi, ni mziki wa kuelimisha na ni mziki mzuri sana, na ndio swala ambalo limeweza kuwashangaza wengi, kwa nini msanii Mbosso hajaweza kupata tuzo hata moja katika tuzo za TMA, Tanzania Music Award. Msanii Mbosso hakuweza kuibuka katika tuzo ya aina yoyote ile, na hilo ni swala ambalo limeweza kuwashangaza sana mashabiki, lakini watu wengi wanaosapoti sana mziki wa Mbosso, na ni kujiuliza Mbosso ni msanii ambaye anatunga mashairi mazuri, lakini anajituma sana kwenye tasnia yake ya sanaa ya mziki, lakini imeshangaza wengi kuona hajapata tuzo hata moja. Mziki wa Mbosso umeweza kuwapa mafanikio makubwa sana record label ya WCB. Wengi tumeona hata katika hizi Wasafi Festival ambazo zinafanyika, tumeona Mbosso ndiye mtu ambaye anakubalika sana na mashabiki. Katika moja kati ya wasanii ambao wanakubalika hapo katika record label ya WCB wa jinsia ya kiume, basi Mbosso anaongoza namba moja, lakini jinsia ya kike wengi tunajua yuko mwanadada Zuchu ambaye anawakilisha maeneo yake pale. Lakini Mbosso Khan anachokiamini ni kwamba akiondoka katika record label ya WCB Wasafi, basi ataenda kufanya mambo makubwa. Lakini pia aliongea katika moja ya interview yake, aliweza kuongea swala moja na kusema kuwa ana malengo makubwa ya kuweza pia na yeye kuweza kufungua record label yake. Yani swala la Chino limeweza kumpa patisha moto sana msanii Mbosso baada tu ya kumuona Chino kijana mdogo ameweza kuingia kwenye game na amemkuta kwenye game na amefanya mambo makubwa ambayo yeye hajawahi kuyafanya. Basi swala hilo limemhamasisha sana na akaamini akiondoka katika record label ya WCB Wasafi, basi ataamua kujitafuta, lakini pia atafungua record label yake ili na yeye aanze kuwa boss, aanze kuwa CEO kama msanii Diamond Platnumz. Hilo ni swala kubwa ambalo Mbosso ameweza kuliwasilisha asubuhi ya leo kwenye uongozi mzima wa Wasafi ili ahitaji kuweza Kujua ni mambo gani ambayo anatakiwa kuyafanya ili auvunje mkataba huo wa WCB Wasafi. Lakini unaambiwa kuingia katika record label ya WCB Wasafi ni swala rahisi sana, lakini kwenye kutoka kwake wengi huwa tunaona wasanii wengi ambao wanahitaji kutoka katika record label hiyo wanakuwa na changamoto kubwa sana. Tulimshuhudia msanii Harmonize kipindi anataka kutoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, ilisababisha ugomvi mkubwa sana, ambao ugomvi huo mpaka sasa hivi yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz hawana mahusiano mazuri na wana ugomvi mkubwa ambao na yote hiyo ni kutokana na Harmonize kuamua kutoka. Yaani msanii Diamond Platnumz unaambiwa ni CEO wa WCB Wasafi ambaye anatamani sana wanamuziki wake au wasanii wake ambao amewasaini katika record label hiyo waendelee kusalia katika record label hiyo ili record label ya WCB Wasafi iendelee kupata mafanikio makubwa kupitia wasanii wake na sio kuondoka. Yaani Diamond Platnumz hahitaji wala hapendezwi na swala la wasanii kuondoka katika record label yake ya Wasafi. Anahitaji waendelee kusalia ili maokoto na mapato yaendelee kuingia mengi zaidi. Tulishuhudia pia kwa mwanakaka Rich Mavoko alivyoondoka, ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hapendi wasanii wake waondoke katika record label hiyo, anatamani sana aendelee kufanya nao kazi nyingi ili mapato yaendelee kuingia, lakini pia pesa nyingi ziendelee kutengenezeka katika rekodi lebo hiyo ya Wasafi. Lakini Mbosso ameamua kuhitaji kuondoka na yote hiyo ni kutokana na sababu kubwa, ameona mafanikio makubwa kwenye vijana, kwa vijana wenzio, na hivyo basi na yeye anatamani kujaribu mafanikio hayo ambayo ameyaona kwa vijana wengine. Kwa hiyo Mbosso anatamani sana kufungua rekodi lebo yake, lakini mashabiki wengi sana ambao wanaosapoti mziki wa Mbosso wengi wamekuwa wakiwa wanamshauri aendelee kusalia katika record label ya WCB Wasafi, kwa sababu wasanii wengine ambao wanaondoka kwenye record label zao kama hawajajipanga wanakuwa wanapotea kabisa kimziki, na hivyo mashabiki wa Mbosso wamekuwa na wasiwasi mkubwa kwamba huenda Mbosso atakapotoka katika record label ya WCB Wasafi basi ataenda kupotea kimziki, kwa sababu tunaamini record label ya WCB sio kama ukiwa msanii wa pale unapata mapato makubwa sana. Harmonize aliwahi kuliongelea hilo kuwa unapofanya show au mapato yako kwa mwaka mzima WCB wanachukua asilimia 60, lakini msanii unachukua asilimia 40. Ukiangalia ni kama unyonyaji fulani hivi, yani msanii anakuwa hayupo huru kufanya kazi zake, lakini pia ukiangalia msanii anapoamua kufanya collabo na record label nyingine au msanii kutoka nje ya Tanzania, basi kama uongozi haujaamua ufanye hiyo collabo, basi hautofanya hiyo collabo. Yani WCB wana mikataba au wana sheria ambazo zinamnyonya sana msanii, ambapo msanii anakuwa hayupo huru kufanya jambo lake wala hayupo huru kwenye mambo ya mapato yake. Anapata mapato madogo, lakini record label inaingiza mapato makubwa sana, na ndio maana Diamond Platnumz hapendezwi na wasanii wake kuweza kutoka katika record label hiyo. Kwa hiyo kama shabiki, una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Mbosso akiondoka atapata mafanikio makubwa au ndo atapotea mazima? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.